Play.
Mungu nguvu yetu.
Mudavadi na Wetangula mkasikizana, utawapea 30%. Tunauliza Mudavadi na Wetangula, 30% ya rais alimpatia, mliuza au mlipeleka wapi? Because sisi hatuoni ya 30%. Mtuambie mlipeleka wapi 30% rais alimpea. So sisi kama watu wa hapa tuko na hiyo malalamishi. Tena rais umesema hivi karibuni sisi tuwachana safari ya Canaan tuelekee Singapore, ambayo sio mbaya. Singapore ni pahali kuna maendeleo, lakini tutaendaje Singapore kama bado mnabeba pesa kwa magunia mkigawa wananchi? Tukisema tunaenda Singapore na mnabeba pesa kwa gunia, tutakuwa tunaenda Singapore gani? Siasa ambayo iko West Kabras ni siasa ambayo sio ya demokrasia. Watu wananunuliwa kwa pesa ili wapikie wafuasi kura. Na mimi nataka kuambia Kabras wangu, sisi kama bado tunafuata pesa ili tupika kura, bado tutalia tukisema hakuna maendeleo, lakini mnachukua pesa na mnapiga kura kwa pesa. Kama hamtabadilika, tutakuwa na shida. Nataka kuambia Mudavadi, wewe umekuwa siasa kwa muda mrefu, kutokana babako alitoka ukaingia kwa siasa. Wewe unajua vizuri mtu akitaka urais lazima akuwe na chama, na hiyo chama ikuwe chama ambayo imetoka na mizizi penye anatoka. Wewe umeingia chama ya wenyewe UDA, unasema unataka kuwa rais kwa chama ya jirani. Hawezi kuwa rais kwa chama ya jirani, lazima kuwa na chama yako. Huyo Ruto ambaye unaongea unatembea na yeye, yeye alitoka kwa chama ya Jubilee akaunda chama ya UDA. Hakuwa mjinga. Na hiyo chama limempeleka akakuwa rais. Tunakuambia wewe Mudavadi, wewe unadanganywa na sisi tushaona unadanganywa, na sisi hatutakufuata. Sisi tutafuata mtu ambaye anataka kupeleka sisi watu Western mbele. Nikimaliza hiyo, nataka kuongelea Francis Atwoli ambaye ni COTU secretary. Francis Atwoli, miaka yako imeenda 70, unaenda miaka 80. Tunataka urudi nyumbani ulinde wajukuu. Hii maneno ya kurukaruka kusema rais aongezee kipindi, vile wewe umekuwa secretary for 21 years kwa COTU. Sina kuambia wewe kama huna agenda uende Uganda mkaa na Museveni huko. Kenya saa hii kuna vitoto watu ambao wako shupavu, tunataka kuongoza Kenya hii. Wewe ulisoma kwa shule inaitwa Shionga huko Khwisero. Hiyo shule bado iko na matope. Ukasoma shule ingine hapo tena ingali na matope. Wewe unapata mshahara ya 10 million per month. Hata huna huruma kwenda kwa shule ulisomea ili hata uweze ku uplift hiyo shule. Unaambia Wakenya sisi tuende tutoe two term ili president akuwe kiongozi forever. Tunaweza kuwaje na president mwenye hana limit? Usifikirie hii ni Uganda, hii ni Kenya. Nakwambia wewe mzee, uko mshenzi sana, shenzi sana.
Nataka kuongelea wale ambao wanasema watoe term limit ya rais. Katiba ya Kenya ndio katiba mzuri sana hapa Afrika. Na katiba ya Kenya inasema term limit ya rais ni term ngapi? 2. Hatutaki kusikia mtu yeyote. Wewe umekaa unaanza kufikiria kwa sababu wewe ni rafiki ya rais, kwa sababu mnakula na rais, unaanza kutuambia ati watoe term limit. Hiyo sisi kama wananchi tumekataa. Kitu ya pili, nataka kuomba dada yangu Winnie Odinga. Unajua sisi tunaheshimu familia ya Raila sana, na tulitaka sana baba akuwe rais, lakini yakaenda venye yalienda. Winnie, macho yetu iko kwako, lakini tunakuomba kitu moja. Saa zingine Sikiza maneno yenye wazee wanasema. Winnie, baba yako Oburu Odinga ndio party leader wa ODM saa hizi. Wewe ungesikiza baba yako na mkae chini kama familia. Nyinyi watu wa familia moja mkianza kuleta mgogoro, sisi wenye tuko nje tunaanza kuwa na wasiwasi. Na wale watu wenye wanataka kufight Sifuna kutoka ODM, chama cha ODM kiko imara. Secretary General wetu ni Edwin Sifuna. If the ODM member decide to agree or decide to disagree, let us do it within the party. Tunasema ni two term, hiyo tumekubali, lakini tukae sisi wote kwa chama. Tunahitaji kila mtu kwa chama. Na wewe ndugu yangu Sifuna, tunajua tuko nyuma yako, tunajua tunakusupport, lakini tusikaze kamba sana. Wewe maneno ya Secretary General tutasimama na wewe, wewe ndio Secretary General wetu, lakini wewe nawe support mzee akuwe party leader wetu wa ODM. Kuna vitu zingine zinataka wale watu wenye miaka imesonga, na hii kitu ya party leader tunapea mzee, na wewe maana maneno ya secretary wewe chukulia hapo, wewe ndio Secretary General wetu wa ODM. Kitu ya mwisho, kuna watu Kakamega County wenye wameanza vita kwa deputy governor wetu Ayub Savula Angatia. Sisi watu wa Kakamega tunasimama na kijana wetu Ayub Savula Angatia kama deputy governor wetu miaka 10. Amekuwa deputy wetu mzuri, tena bado tunamhitaji kuwa deputy governor wetu wa Kakamega.
Mimi nataka kuanza hivi. Nataka kwanza kumshukuru mbunge wetu mpya Mheshimiwa David Azimah Ndakwa. Nimeona wewe kwamba hii kiti ulitafuta na ulikuwa na ajenda. Mbona nikasema hivyo? Umeingia kwa hiyo kiti na ukapewa kifunguo na hujakuwa na uoga hata kidogo. Umeweza kufungua kila milango, zile vitu zilikuwa zimelala zote umeweza kutoa na kuletea wananchi. Na kupea kongole sana, na nitapeana mfano. Jana umekuwa kule Kimang'eti ukifungua dormitory. Tumekupea shukurani kubwa sana kwa kukimbia kwamba watoto wetu wasilale chini, wasilale nyumba ambazo hazijatengenezwa. Kitu ya pili, umekuwa kule na Magara, basi umewaletea. Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu, nimekuona hiyo hiyo jana umekuja kwa barabara yetu ya kwenda Samizi na ukajaribu kuharakisha wale contractors wafanye kazi haraka, wasipige tu mitaro kwa barabara wakisema kwamba wanafanya kazi. Sisi kama watu wa Malava, nikiwa mmoja wao, nataka kusema kwamba asante sana, tuko nyuma yako, tandika kazi. Wewe tumekuona kwamba utaenda mbali, wewe ni mbunge wa two term. Kitu yangu ya pili, second agenda, nataka kuongea kuhusu hospitali yetu ya Malava. Jana nimekuwa kwa ile hospitali na yale mambo nimeona kwa ile hospitali yamenihuzunisha sana. Nimeenda katika ward, walikuwa wanafanya admission ya mgonjwa, nikapata kwamba hata kuna sheet yenye mgonjwa anaweza lalia. Mgonjwa analala kwa godoro ambayo imeshonwa na kitu kama gunia, ambapo hata mgonjwa kama ni wa kupona ana matumaini. Hii inaelekeza mkono katika kaunti letu la Kakamega kabisa, na kisha kwamba naelekeza kidole kwa waziri wa health ya kaunti, ongea na governor. Hiyo hospitali yetu ilikuwa level 4, mlirudisha chini. Tunaomba mtuelezee kwa nini mlirudisha chini, na ile kurudisha chini mlirudisha, ndio maana sisi tunahangaika. Kitu ya tatu, mlikuja mka launch mkasign charter hapa mkisema kwamba Malava imekuwa municipality. Sijaelewa kuwa municipality mlikuwa mnamaanisha nini? Municipality bila barabara, municipality bila ofisi, municipality bila manager, municipality bila planner. Hiyo mambo hatukubaliana nayo. Tunaomba mambo ambayo mmetuambia mambo ya municipality hapa, mkuje hapa Malava, mtuwekee street light, mtengeneze barabara, mtuletee wafanyikazi. Municipality gani ambayo haina barabara, haina street light? Wezi wamejaa hii Malava kwa sababu ya hizo vitu. So ninasema kwamba Gatuzi la Kakamega ambalo linasimamia na His Excellency Fernandes Barasa, tunaomba ukuje utufafanulie mambo ya municipality ulimaanisha nini, na kama ulimaanisha municipality, tunaomba kwamba vitu kuja ground, watu tuanze kusikia mzuri. Nitakushukuru tu kwa kitu moja, ile choo tuliitisha, lakini choo ni kitu kidogo. Umekimbia katika hiyo choo unatutengenezea, lakini hiyo bado haitoshi. Kitu ingine nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile kazi pia amefanya. Hapa awali ungetembea utoke mashinani ukuje Malava ndio upate stima, lakini kule mashinani naona kila mahali stima iko, kila mahali watu wanakunywa maji. Kama mimi mahali natoka ndio chanzo ya maji ambayo watu wanakunywa Malava. Mheshimiwa Rais, nataka nikupatie kongole. Juzi umesema kwamba watu wale wanapata mshahara chini ya 30,000 hakuna kukata tax. Ndio Mr. Rais umechelewa, lakini pia tunataka kusema asante na tunataka tuendelee hivyo hivyo. Kitu ingine nataka kushukuru pia Deputy Governor Kakamega Mheshimiwa Ayub Savula, wewe ni mtoto wa pasta, ile mwelekeo umechukua, tembea hivyo, tembea kwa serikali na utuletee pia matunda mahali tuko hapa. MCA wetu tunajua mlifinywa sana, lakini ile kazi mnafanya sisi tunataka tumuunge mkono, tutatembea na nyinyi. Niko na imani kwamba come 2027 your track record itakuwa inatembea mzuri sana. Nataka kuuliza Mr. Speaker, katika hili bunge nimeona ukisifia mambo ya kadha wa kadha, ni sawa, lakini pia wewe kila mara nakuona ukizunguka kwa korido kule bungeni. Mr. Speaker, naomba kwamba wakati unaingia ofisi jaribu pia kuangalia nyumbani kwako, ongea na huyo mdosi wako ambaye ni gavana, angalia nyuma aone wananchi wanafanya nini.
Mbunge mteule wetu wa Malava Mheshimiwa Ndakwa, kwanza tumeona juzi akifanya mageuzi katika ofisi ya CDF, na vijana wengi haswa sana wana Malava wale wenye walisimama na yeye katika uchaguzi uliopita, hatujaona wakipewa nafasi katika mageuzi yale, haswa sana kuna wale kama sisi viongozi wa vijana tunapigania vijana wenzetu, hatupiganie masuala yetu kibinafsi. Kuna ile mirengo walikuwa wanapeana nafasi kulingana na mirengo ile, mrengo ilisimama nao haswa sana. ODM ilichangia katika uchaguzi uliopita, na kulingana na vile tumekaa tukiangalia, hatujaona mtu yoyote katika mirengo ile akichukuliwa. So ujumbe wangu unaenda Mheshimiwa Ndakwa, bado iko wakati, na 2027 ikifika tutakuuliza kama sisi ama kama mrengo fulani ulikusupport, ulirudisha mkono kwa njia gani? Jambo la pili, mimi ningependa kuongelea kuhusu gavana wa jimbo la Kakamega. Mr. Speaker, gavana wa jimbo la Kakamega Bwana Fernandes Barasa, mtu kipofu peke yake ndiye atasema gavana hajafanya kazi. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu niko na zile facts za kuthibitisha kuwa Governor Fernandes Barasa ametendea wana Malava na inaonekana. Kuna municipality ililetwa hapa, na ukikuja pale kwa ofisi kuna municipality ofisi iko na manager hako. Jambo la pili, kuna ile miradi governor amefanya katika eneo la Malava na inaonekana. Kuna haswa sana, napeana mfano kama Butali Chegulo. Ukiangalia Butali Chegulo kuna Mausi Health Center. Mausi Health Center imekamilika na imefunguliwa na governor na matendo inaonekana kwa ground. Haswa sana tena ukienda Butali Chegulo kuna Matioli Maternity Wing imekamilika na inafanya kazi. Ukienda haswa sana tena hiyo Butali Chegulo kuna Lukala Matioli Bridge. Ukienda saa hii inaelekea kukamilika. So tukiambia governor afanye kazi, tusiweke tu porojo za uongo, tuweke na fact yenye inaonyesha kweli huyu afanye kazi kwa njia gani. Next thing kwa mambo ya governor, nitaongelea kuhusu mambo ya wale governor amechukua fursa ya kutembelea wananchi mwenyewe, so hataki utapeli na utapeli wa viongozi kadhaa ambapo wale wame lose ground. Kuna wale viongozi wenye wako sahi wanajiita viongozi, na ukienda kwa ukweli kwa wananchi wame lose ground, wanangoja 2027 waende nyumbani. So Gavana, sisi tunakuambia kwa sahihi na peupe, sisi kama wananchi wa Malava na vijana wa Malava, wewe tembea kwa wananchi wako, usitishwe, usibabaike. Wewe wale wananchi ndio wale watu walikuandika. Viongozi kama wale wenye tunaona pale wasikutishie tishie. Wewe fika na tembea kona zote za Malava, tutakuunga mkono 100%.
Napenda kuongelea serikali yetu ya kaunti ambayo inaongozwa na gavana wetu Barasa Fernandes. Ni ya kwamba watu ambao kwa ground wanaona ya kwamba gavana wetu hafanyi kazi, na kitu ambacho watu wanasema ya kwamba yeye hafanyi kazi ni watu ambao wanamzingira, watu ambao wanamzingira sana sana hasa wa kutoka katika hiyo eneo bunge la Malava. Tuko na watu kule, kwa mfano Said Kasavuli, Lea Kasandi, ambaye ni watu ambao wana advise gavana. Hao watu tunasema ya kwamba hao watu hawasaidii gavana. Nasema ya kwamba huu ni wakati ambapo gavana ndakana angalie watu ambao watamsaidia katika kampeni ambazo zinakuja mwaka ambao unakuja. Lea Kasandi, Said Kasavuli na Bushuru, hao watu hawatakusaidia chochote Mr. Gavana. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tungependa ufanye mageuzi. Vijana kama kina Lawrence Toli mkoani wanafanya kazi mzuri. Ukiangalia kina CPA Chaki wanafanya kazi mzuri. Hii inamaanisha kwamba vijana ni wachapa kazi kuliko wazee. Kwa hivyo tunapenda kwamba wale watu ambao wasaidie gavana, gavana watoe ili ya kwamba ule uchafu usionekane kwake. Jambo la pili ya kwamba wale ambao ni mareject, wale ambao tumekataa, wakina Lea Kasandi, wakina Said Kasavuli, ndio ambao mbunge wetu mtarajiwa amewachukua kama advisor. Mimi nikiangalia manifesto ya mbunge wetu si mbaya, manifesto nzuri, lakini watu ambao wameanza kuchagua watamfanya afeili, kwa sababu naona jinsi ambavyo amefanya kazi kule na Makara Kimang'eti, ni mbunge ambaye atafanya kazi. Nikafuatilia pia speech yake, kama atafanya kazi kulingana na speech yake, kwa hivyo Malava itaweza kubadilika. Nikapenda tu kuambia kwamba amefanya mageuzi kule kwa CDF, hatujaona kijana ambaye ameweza kuandika kule. Tumeona ni wazee tu ambao wameandikwa, na sisi vijana tuko na makaratasi, tuko na madigrii nyumbani mpaka tunalalia. So tunaomba ya kwamba gavana, Mheshimiwa Ndakwa, uangalie pia vijana, uangalie vijana wenye tuko na Malava ili kwamba tuweze kutembelea kwa pamoja. Asanteni.
Mimi nina furaha siku ya leo na ningependa tu kutoa shukrani zangu kubwa kwa gavana wetu Mheshimiwa His Excellency Fernandes Barasa kwa kuwa chairman wa kwanza wa county ambaye amerecognize chama na ametufungulia afisi kwa kila ward zote 60 Kakamega mzima. Branch, I mean ward 60. Na Malava branch ametufungulia afisi, analipa. Tunasikia hata tukiwa na mikutano saa hizi hatuna shida. Watu wa Malava wa ODM wamefurahi, hata kuna wengi wale wameona mpangilio ambao tuko nao wa chama, wanajihisi watu join, na najua tunaenda kuandikisha members wengi. Governor, wewe umefanya kazi na tunataka bado ufanye, na kuna wale wa matapeli ambayo wanakukashifu au hawatembei na waendi kwa ground na hawaoni na hawajui ni nini umefanya, lakini sisi tulio ground tunakushukuru kwa barabara umelima. Na jambo tu la shida tu kubwa ya watu wa Malava, tunakuomba tafadhali, kabla mwaka huu uishe, deri ya Malava, Mheshimiwa Gavana, deri ya Malava fanya bidii umalize. Kura za Malava 3/4 zote ni zako. Na mambo ya Mheshimiwa Ndakwa tunakushukuru na tunataka tukuangalie huu muda, na tunaona umeanza mbio, na tunaangalia kati nini yako, performance yako, alafu ikifika 2027 tutaamua what next. So kwa haya machache Mheshimiwa Governor, unganeni na broad based Mheshimiwa His Excellency President Ruto, na sisi tuko nyuma yenu na tutawasupport mpaka tuhakikishe tuko ndani ya serikali ya broad based come 2027.
Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
People's Power.
So mimi naweza sema ya kwamba Mr. Speaker, sir, naomba unisamehe kwa sababu ya masaa. Nimekuwa kwa safari, lakini sababu watu wamenituma wanalia, lazima nifike kwa bunge la mwananchi. Niko na jambo kama nne ama tano. Jambo la kwanza nikushukuru Mr. Rais Tikiteta. Jambo la kwanza kwako, free advice. Wewe hujui. Wewe juzi umeita hapo watu hapa ndani. Oh, watu wenye wanataka ticket kwa UDA. Ukina Sabina huko, ukina nani? Wamejaa hapo State House. Yaani mambo nilisikia mambo mengine mbaya sana Rais bwana. Wewe kumbe kama umefanisha mtu kama Mafi, wewe unampatia pesa. Wewe Sabina deputy governor Kakamega, lakini wewe unampatia 5000. Sasa itamsaidia nini? Atakuja kwako na Sabina kwa ground hayuko. Yeye tu anaishi kwa Kisumu, hata amesahau Kakamega County. Akitoka amelewa anapita hapa direct, hata karibu akonga mtu hapa Malava sababu amelewa. Alafu juzi tena umechukua mapastors wote wapeleka huko State House. Hao watu wenye wamechukua mapastors si mapasta. Hao ni wakora. Sisi kama bishop wa makanisa hatuwezi tukakuja mahali huko sababu wewe ni mkora. Ulitanganya na Bible na hii haitawezekana. Wewe kama utakuja wewe unasema two term. Wewe kama hata sasa mimi nawaambia watu wangu, mimi naenda kuuza shamba yangu ila ndoke kamoja. Ndahimiza watu msipigie Ruto kura. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Wewe kama utapiga kura tamu mbili, mimi niko right, nitahama Kenya mimi mwenyewe, then niishi pahali pengine mpaka umalize muda, sababu wewe hii maisha utavumilia na wewe, wewe ni dikteta bana. Nakuja kwa county government Kakamega. Asante Mheshimiwa Barasa. Mimi nitasema ya kwamba hata juzi tulikuwa kwa mkutano jana hapa PAG, watu wa mashinani wote 290 wenye tulikuwa kwa mashinani, kufikia mwezi wa tatu tarehe 10 tutapeana mwelekeo wa siasa watu wa Malava wa mashinani, sababu wewe umetutanganya kwa muda mrefu sana. Tumepigia Ndakwa kura tapita. Faruku ametutanganya hapa tu mambo ya harambee balasi, ye mambo hakuna. So, sisi mwelekeo tutaenda nini? Mwezi wa tatu tarehe 5 mwelekeo wa siasa ya Malava. Mwenye anasema two term umemwandikia mshahara anakula, lakini mwenye hana mshahara hakuna vile anaweza sema two term hapo. Jambo la mwisho na la tatu, Mheshimiwa Ndakwa, kwa kaparasi bange be Malava, naweza sema kwamba na asante sana. Juzi mheshimiwa alikuwa amechukua basi hapa anapeleka na Makara. Mimi nilikuwa Malava town, maajabu sijaiona kwa hii Kenya ama kwa hii East Africa yote, sijaiona nyama niliona. Ameenda mpaka CDF, ameita watu atukucha twende, amekomboa mabasi. Mabasi kama nane, hakuna mtu, driver peke yake. Wewe umekuja mpaka Rodani Malava wenda hapo, umeanza kupika bei na mtu wa chini hata bodaboda. Kaa kwa basi wewe na maka, sababu hakuna watu. Watu wa Malava namshukuru sana, mwendane yeye mtindo mpaka dakika, kwa sababu yeye mbunge tukuchagua yeye mbunge yenye tulikuwa tulipiga yeye kura walimkataa. Faruk juzi umekuwa, jana umekuwa Jumangeti. Faruk wewe pia wewe kuja hapa ndio kwa tembea. Nikisiwa ama tembea ama hana macho. We MCA ndio uko kwake. Hakuna nyongo watu wa hapo. Wanamchimba. Wanamweka kwa kaburi. Jambo la mwisho mimi nasema ya kwamba wakaaji wa Malava, mtu mwenye atakuja hapa tu tamu Ruto, tu tamu Barasa, tu tamu MCA, hawa ni wakora, lakini sisi wasemaji wa wanyonge tuko kwa one term, na sisi hatuko kwa mrengo wa opposition. Mtu atakuja tu mwenyewe. Mimi Ruto ukiniita kwa State House, mimi nitakuadvise free bila pesa yako hata shilingi moja, sababu wewe uchui umekataa. Wewe unasema twende Singapore. Singapore gani mzee? Tunaenda kwa basi yenye haina driver. Umetuandikia mama mwingine anaitwa PS Nyangala hapa. Wewe mama Unampatianga mabarua, barua zake ni kwa paa na kwa hoteli. Hakuna kitu yenye anasaidia wananchi peke yake ya mama ni kukaa mchana na marako na mattress peke yake. So huyo mama wacha kule 5 years free, sababu hukujua ungeandika hata mtu kama mimi ningekuletea watu pale, ungeenda mpaka tu tamu ya Singapore unasemanga hiyo Singapore ni yako tu na bibi yako na hao watu wanakulanga mshahara wako.
Nadhani bunge la leo limekuwa moto moto, na kwa bunge kuna hiyo tunasema sisi kama wabunge au bunge la mwananchi wa Malava halielekei upande mmoja wa kisiasa. Mtu anazongea maoni yake, wewe kama kuna maoni tofauti utasikia tu, na ukishakuwa na ukitaka kujibu unamjibu. So bunge letu mtaona tofauti sana. Sisi ni mandugu, familia moja, ni watoto ambao tumelelewa pamoja. So bunge yetu haina matata na tutaruhusu watu walete matata kwa bunge yetu. So nikienda kumalizia, nataka kusema hivi, sisi kama bunge la wananchi wa Malava tunataka wananchi kwa ujumla, wamama kwa wababa, mjiunge na sisi kila Tuesday na every Saturday kuanzia saa 8 tukua hapa tuongee maneno yetu. Hii tunaongea maneno yetu pasipo kushurutishwa na mtu. Mkuje hapa, hii sio bunge la mtu fulani, sio la mwanasiasa fulani, ni la mwananchi wa Malava kutoa maoni yake. So leo napigia asante Mr. Speaker, tumeendesha bunge kwa njia mzuri. Nataka tufunge bunge alafu tuona mwelekeo ingine tena. Asante.
Samana na sabanga.